Usiogope kwa sababu ya hao. Hao wapo siku zote. Hao wanaweza kuwa mifumo, hao wanaweza kuwa lack of capital. Hilo neno hao lina present wale naysayers, watu ambao wapo kukudiscourage, lina present watu ambao wapo kukukatisha tamaa. Hao watu wapo siku zote. Situations za kukuvunja moyo, za kukurudisha nyuma zipo. That's why umeambiwa usiogope. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wewe nikuokoe. Mungu asingeongelea mambo ya kukuokoa kama alikopo anajua kwamba hutoingia kwenye situation ambayo itahitaji msaada wake na wokovu wake. Ukiingia kwenye hizo competition kali, usiogope. Mungu yupo akuokoe ili jina lake lifanyeje, lipate kutukuzwa. So anytime you are going out, unataka kuolewa, unataka kuoa, usiwaogope hao. Usiwaogope watu watasema nini. Unataka kwenda kuanzisha kitu kipi ambacho hakipo hapa duniani au sio very common kwenye jamii. Usiogope naysayers, wale watu wa kukupinga, wa kukuchallenge. Mungu yuko pamoja na wewe akuokoe. Kuna wengine wataanzisha kitu sio kipya, ila watakianzisha katikati ya watu ambao ni magiant kwenye hiyo biashara au wanajua zaidi yako. Usiwaogope hao wa kukatisha tamaa, wa kukurudisha nyuma, wa kukuwekea vikwazo. Usiwaogope. Mungu yuko pamoja na wewe akuokoe. So declare this, confess this, sema Mungu yuko pamoja na mimi, ananiokoa, hivyo sitaogopa.